Karibu tena katika darasa la urembo asilia, na kama kawaida tunakutana hapa kupeana elimu mbalimbali zinazohusu mambo ya urembo, lakini kwa kutumia vitu vya asili, vitu ambavyo havina madhara ndani yake. Na leo naenda kuelezea tiba nzuri na rahisi kabisa ya kuweza kuondoa visunzua au wengine wanaviita visundosundo au kitaalamu au Kiingereza wanaviita skin tags. Kwa namna yoyote ambavyo utaviita, lakini kimantiki ni skin tags, ni vinyama ambavyo huwa vinaota katika ngozi zetu, mara nyingi usoni huwa ndipo vinaota sana sana sana. Vinyama hivi kama kitakuwa kimoja tu katika uso wako au katika sehemu ya karibu ya mdomo wako, ndio vile wanaviita vidoti. Mdada akipata vinyama hivi labda kimoja kipo katika paji la uso wake, hakitoi, inakuwa ni sehemu ya kupendezesha ngozi yake. Lakini sasa inapotokea vimekuwa vingi usoni, inakuwa sio urembo tena, badala yake inakuwa ni kero. Na hizi skin tags zipo za aina mbili. Kuna vile ambavyo vidogodogo kabisa, yani kiasi kwamba hata ukishika hivi ngozi yako unaona kama kakipele tu kadogodogo. Alafu zingine zinakuwa kubwa kabisa kama hizi ambazo zinaonekana hapa katika hii picha ambayo unaitazama. Kwa hiyo hizi zote ni aina ya skin tags, yani visunzua au masundosundo, inategemea wewe kwako uko unavihitaje kulingana na uelewa wako, lakini Kiingereza ni skin tags. Sasa nini tiba yake, lakini nini sababu ambayo inapelekea upate changamoto hii? Hii changamoto 90% ambayo wapo nao ni kutokana na kurithi. Yaani kama kwenu vipo hivi, bibi yako anavyo, mama yako au ndugu yako yoyote anaye, na unatoka katika familia hiyo, basi inawezekana ni rahisi kuvipata. Mara nyingi huwa wanavipata au unavipata kutokana na kurithi. Lakini sababu ya pili ni matumizi ya vipodozi vya kemikali, muda mwingine homoni, yani vichocheo vya mwili vinapokuwa haviko sawa, pia ni sababu ya kupata changamoto hii. Na hivi vinyama ambavyo vinaota katika sura yako ni tofauti kabisa na vile vinyama ambavyo vinaota kule sehemu za asili ambavyo tunaviita ni human papilloma virus. Ni vinyama tofauti, lakini hivi ambavyo vinaota katika ngozi yako ambavyo vinaitwa visunzua au skin tags ni vinasababishwa na hizo sababu kuu tatu ambazo nimezitaja. Inawezekana umerithi au ulitumia kipodozi fulani ambacho hakikuendana na ngozi yako ikawa ni sababu, au homoni zako zimevurugika na sababu zingine za namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hizo ndio sababu kubwa. Lakini nini nitumie ili mradi kuweza kuviondoa hivi? Ziko njia mbili, na njia hizi zinategemea na wewe visunzua vyako viko vya aina gani, ni vikubwa kwa maana kama vichunusi au ni vidogodogo kiasi kwamba hata kuvishika hivi havishikiki. Sasa kwa wewe ambaye vyako ni vikubwa, unaweza ukatumia njia ya kukata. Hii inasaidia kwa vile ambavyo vimeota vimekuwa vikubwa. Unachukua unavikata. Baada ya kuvikata, unachukua maji ya limao vijiko viwili, unachanganya na chumvi kidogo, unakoroga. Baada ya kukoroga, utachukua kipande cha pamba utachovya, alafu utakuwa unasugua katika zile sehemu ambazo umezikata. Ukifanya hivyo vitaondoka na vitarudi tena, lakini vikirudi basi utambue vimesababishwa na allergy. Kuna ambao pia wanapata hivi visunzua kutokana na allergy ya kitu fulani ambacho unaendelea kutumia. Kwa hiyo kama hiko kitu bado unaendelea kukitumia, hata kama utajitibu leo, baada ya muda fulani vitaota tena. Ukiona umevikata ukatumia njia hiyo na dawa hiyo ambayo nimekuelekeza ukaweka, baadaye vikarudi, utambue basi kuna allergy ya kitu ambacho unakula au unatumia bado unaendelea kutumia. Kwa hiyo ndio maana vimejirudia. Lakini kwa kawaida ukitumia njia hiyo ya kukata na ukapaka hiyo dawa ambayo nimeelekeza, vitatoka moja kwa moja. Hii ni kwa wale ambao visunzua vyao au hizo skin tag ni kubwa kiasi kwamba vinaweza vikashikika kirahisi, yani kama chunusi au kubwa zaidi ya chunusi.
Hiyo namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ni kwa wale ambao wana skin tags ambazo hazishikiki, ni vidogo vidogo sana, muda mwingine hata havijafikia level ya vipele, lakini unaona ule weusi tu wa skin tags unakuwa umeenea katika sehemu za ngozi yako. Sasa kwa wewe ambaye una weusi tu ambao unaashiria ni vi skin tag vinaota au vipo vidogodogo sana kiasi kwamba hata kukatika viwezi vikakatika, chukua tiba hii hapa nzuri, itakusaidia. Chukua apple cider vinegar, nafikiri hii inafahamika, ipo madukani sana. Ukienda tu dukani ukimwambia nigee vinegar atakupatia. Ni ile ambayo wanawekeaga katika mboga, nafikiri kwa lengo la kuifanya mboga hiyo isiharibike, hasa nyama. Kwa hiyo inaitwa vinegar. Ni nyeupe hivi au inaweza ikawa nyekundu, rangi ya apple I mean. Ukiulizia utapewa ile. Sasa chukua ile vinegar, chota tu vijiko viwili vya vinegar, weka katika kibakuli chako kisafi safi, na baada ya kuweka vile, chukua baking powder. Baking powder inafahamika, Ule unga wa kukandia maandazi au chapati. Baking powder inafahamika. Chota nayo kidogo, at least nusu au robo kijiko hivi. Chota weka katika vile vijiko viwili vya maji ya baking, I mean maji ya apple cider vinegar. Baada ya hapo koroga vizuri hadi ichanganyike. Ikishachanganyika, chukua kipande cha pamba, unakuwa unasugua katika hizo sehemu ambazo zina skin tags. Kwa wewe ambaye skin tags zako hazijafikia level ya kuwa kubwa kama chunusi au kubwa zaidi ya chunusi. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivyo. Baada ya kuchua, acha ikae hapo kwa nusu saa hadi dakika 45, kisha jisafishe uso wako kwa maji ya vuguvugu. Baada ya kujisafisha kwa maji hayo ya vuguvugu, basi utakuwa umekamilisha zoezi lako hilo. Fanya hivyo mara 2 hadi 3 kwa siku ndani ya siku 14 hadi 21. Utaanza kuona vinapotea na ngozi yako itakuwa softi kama zamani. Kwa hiyo hizo ndio tiba mbili nzuri kwa wewe ambaye una skin tag kwa maana ya visunzua au masundosundo au vinyama usoni. Ni usoni tu mara nyingi huwa vinapatikana usoni, vinakuja hadi katika shingo, ndio mara nyingi vinakuwa maeneo hayo, na hivi zinasababishwa na hizo ambazo sababu nimezitaja. Kwa hiyo tumia hiyo, zitakusaidia. Na ukiona upo katika mazingira ambayo vitu hivyo havipatikani au umetumia hizo njia haujaona matokeo, tiba ziko nyingi na sio kila mtu inamfaa tiba moja, na ndio maana tiba zinakuwa nyingi kwa tatizo moja. Hata ukienda kuulizia dawa za malaria utakutana na dawa zaidi ya 20 au 10, zote zinatibu malaria. Kwa nini? Kwa sababu kuna alternative. Hii itakufaa, hii haikufai. Kwa hiyo kama hizi hazikufai, namba ziko hapo, njoo WhatsApp katika darasa la urembo asilia, utaelekezwa njia nyingine utatumia nazo, alafu uangalie maendeleo. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii hapa ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Na kwa wewe ambaye unahitaji kupata darasa, mafunzo, tiba kupitia vitu vya asili, namba zipo hapo, njoo WhatsApp utapewa utaratibu. Kuna ada kidogo ya kulipia, utachangia, mwisho wa siku utajifunza mambo haya. Asanteni na niwatakie siku njema.